Na familia ya marehemu Vincent Anzala mwenye umri wa miaka 62 kutoka kijiji cha Murumba, wadi ya Butsotso Mashariki, eneo bunge la Lurambi, inalilia haki kutoka kwa serikali ikiitaka kuisaidia kufukua na kurejesha mwili wake uliozikwa nchini Somalia kinyume na mila na tamaduni za jamii yake. Anatupasha Brenda Wawire.
Familia hiyo inayoendeleza vikao vya kila siku ili kupata suluhu ya masaibu yake inadai marehemu Vincent ambaye ni baba wa boma hilo alifariki na kuzikwa katika taifa la Somalia yapata wiki 2 sasa. Tepla Anzala ambaye ni mkewe anadai kuwa alifahamishwa kwa njia ya simu kuwa mumewe amefariki na siku hiyo maziko yake yakatekelezwa bila ruhusa ya familia.
Niko na huzuni, mzee wangu alitoka hapa kwenda kutafuta Somalia. Muda si muda, nimesikia amekufa tarehe 31. Amemaliza siku moja, wananiambia wamemzika. Nimejaribu kufuatilia wanipee mwili yangu, wamekatalia. Naomba serikali na mchumba wetu Khamala na finances baraza na yeyote mwenye anaweza kunisaidia mwili yangu irudi. Alienda kazi ya kufua nguo.
Wanawe Virginia Shamsa na Dominic Kombo wanadai kuzungumza na marehemu siku moja tu kabla ya kupokezwa habari za kifo chake, wakidai kuwa alikuwa amewadokezea kuwa angesafiri kurudi nchini siku hiyo aliyokutana na mauti yake.
Mi niliongea na baba usiku, akaniambia ako Qatar, sikuwa najua ako Somalia. But on Thursday, on 31st, tukaambiwa, tukatumiwa picha eti baba amefanya nini, amekufa. Na that time alikuwa amesema ana travel akufike Kenya on Saturday. Hata akanitext kwa WhatsApp akaniambia nitafika niwatumie fare mkuje na wajukuu. Na kama huyu Hassan, sijui ni Hassan ama sijui ni nani mwenye alimpeleka Somalia, tunanyenyekea kwako, tunakuomba utuachilie mwili ya baba yetu, utuletee, hata kama itafika Nairobi, hata kama itafika Wajir boda, utuambie, hatuna shida na wewe, bali utupe mwili ya baba yetu tumzike, sababu alienda kututafutia.
Tumejaribu kufuatilia serikali, tupe tungoje, tungoje, hatupati jibu kutoka saa hizi. Saa hii ni wiki 2 inaelekea kuisha, hatujapata jibu lolote. Tulikuwa tunaomba kama serikali itusaidie, ituletee hata mwili peke yake, tutashughulika na zingine, tutafanya kazi. Tumejaribu kila kona, kila mahali, ngoja ngoja, na muda unaenda. Babangu anauza Somalia.
Familia hii inalilia haki kutoka kwa serikali ikitaka mwili wa mwenda zake kufukuliwa na kurejeshwa nyumbani, kwani mila na tamaduni zao haziruhusu mzee wa jamii hiyo kuzikwa nje.
Kuanzia kwa Mheshimiwa Ruto, kama inawezekana wakusaidie tufuatilie hiyo mwili, wakuletee hapa, itoke huko, hata kama naleta Nairobi tunaweza chukulia hapo, tukuje tusike. Mila yetu hatusikwi nje.
Sisi wazee hawasikingi nje. Ukiwa na shamba mpaka ulale kwa mlango yako.
Brenda Wawire, West TV, kutoka Murumba, eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega.